Salama wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae hivi vitafunwa vinaitwa jicho la mke mwenzangu. Sijui kwa nini vimeitwa hivyo, ila ni vitamu ajabu. Utachukua minofu yako ya kuku kiasi upendacho wewe, utaweka chumvi kadri vile unavyopenda, yani to taste. Baada ya hapo utaongeza garam masala, utaweka black pepper au pilipili manga ya kusaga, utaongeza oregano. Na baada ya oregano unaweza kuongeza pia turmeric au manjano, yani kila kitu weka kiasi kiasi. Baada ya hapo utaweka paprika, na baada ya paprika utavichanganya vizuri. Sasa mpendwa, kiasi cha viungo ninaomba ukadirie kutokana na wingi wa minofu ulionayo. Ukishachanganya vizuri utainjika jikoni, acha vijipike, usiongeze maji yoyote. Pembeni chemsha mayai. Umeona hapo nimeweka chumvi, inasaidia wakati wa kumenya yamenyeke vizuri. Kuku zako, minofu yako ikikauka kama hivyo, utaongeza kitunguu maji na pia utaongeza dania kama unavyoona hapo. Baada ya hapo utachanganya vizuri, unakuwa kama vile una steam ili ile aroma ipatikane ya viungo. Kisha utaviweka katika chopa yako, na kama mayai umeshamenya kama hivyo, utaondoa vile viini vya katikati kama navyofanya hapo. Na sio mayai yote, unaweza ukatumia hata mayai matatu tu kutoa vile viini vya katikati. Changanya na ule mchanganyiko wako wa kuku, kisha saga upate nyama ambazo ni laini kama unavyoona hapo. Ukishapata nyama laini kama hivyo, utaongeza mayai. Mimi kwa kipimo hichi niliweka mayai mawili hivi kama sikosei. Lakini wakati unaweka mayai hakikisha zile nyama zinakuwa kama zinanatana. Baada ya hapo utachukua sasa yai lako zile yale ulokata vipande vipande, utanatisha au utazikuwa unazifill ule mchanganyiko wa kuku kama unavyoona hapo. Na pia haya mayai unaweza ukatoa vile viini vya katikati na mengine ukaacha tu, usitoe ama usitoe kabisa. Yes, vitu vyote hivyo vinawezekana. Ukiwa unafanya hii process, fanya taratibu kusudi usiharibu yai, maanake ukikandamiza kwa nguvu yai nalo linapasuka. Fanya taratibu kwa wastani. Vikigandana tu kiasi weka pembeni, baadaye kwenye kuchoma utadumkiza kwenye mayai, kwa hiyo havitaharibika. Utapata vitu kama hivi hapa. Pembeni piga piga mayai yako kama hivi. Kwa hivyo cha kufanya, utachukua yale madonge yako ulioumba kama hivyo, utayachovya kwenye mayai, kisha utatia kwenye mafuta. Hakikisha mafuta ni ya moto sana. Yakiwa moto wake ni wa wastani au kidogo, vitanyonya mafuta na pia vinaweza vikapasuka pasuka. Kwa hiyo moto uwe mkali kama hivyo, na weka vichache, usiweke vingi. Baada ya kama dakika 2 au 3 vitakuwa viko tayari kama unavyoona hapo, au acha mpaka viwe vya brown kama unavyoona hapo katika video yangu. Baada ya hapo utaendelea kuvikaanga vyote na utapata vitafuno ambavyo ni vitamu sana, na ndio hivyo vinavyoitwa jicho la mke mwenzangu. Kwa nini vimeitwa hivyo? Mimi kwa kweli sifahamu. Kama unafahamu, share hapo chini kwenye comment, niko tayari kujifunza. Mpendo, kama mpenda hii recipe usiache kujaribu, ni nzuri sana. Unaweza ukatumia hivi kama vitafuno vya asubuhi, jioni, au ukawaserve wageni ambao wanakuja kutembea tu nyumbani, au mkatumia kama chakula cha mchana, yani vyovyote vile ambavyo upendavyo wewe na mudi yako itakavyokuwepo. Pia usiache kulike, kushare video na wapendao, na bila kusahau kucomment kama una swali lolote lile, naweza nisikujibu kwa wakati, ila nina hakika nitakujibu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana na msiache kusubscribe. Shukran.